Brian Kimathi mwenye umri wa miaka 21, Ibrahim Kamau mwenye umri wa miaka 19, Alex Muteti mwenye umri wa miaka 21, Wilson Sitati mwenye umri wa miaka 22 ni vijana wanne tu ambao maisha yao yalikatizwa wakati wa maandamano dhidi ya serikali huko mwezi wa Juni mwaka huu. Tulizungumza na baadhi ya familia ambazo zinakabiliana na msiba mzito wa wapendwa wao huku wakitafuta haki kwa jamaa zao. Tunakaribia kujadili mada nyeti kuhusu matukio haya na tungependa kukumbusha kwamba ikiwa utahisi huzuni, tunakuhimiza kuwasiliana na mshauri, mtaalamu au mwanasaikolojia kwa usaidizi. Tunaanza masimulizi haya hapa Nairobi na wazazi wa Brian Kimathi na Ibrahim Kamau.
My name is Joel Bariu Lingera, the father of Brian Kimathi. Brian died on 28th, 3 p.m. 27 ndiye aliumia, 28th 3 p.m. ndio alikufa nikiwa nampeleka x-ray. Brian tulikuwa na yeye asubuhi, mimi nikamwambia acha niende hospitali, maana nilikuwa nimelazwa Kenyatta hospitali. Nikamwambia acha niende clinic na wewe enda kwa mamako ukamsaidie kazi. Brian hakuenda, kumbe alienda maandamano. In the evening nikiwa area 4. Unajua area 4 ni wapi? Nikiwa area 4 mamake akanipigia simu. Akaniambia kuja haraka, akilia. Nikamuuliza ni nini? Wewe kuja. Mimi nikakimbia mahali alikuwa anafanya kazi yake Huruma. Kwenda nikakuta amefunga kazi, nikamuuliza ni nini? Akaniambia Brian no more. Nikamuuliza umejuaje? Kaambia ameambiwa na neighbor ameacha Brian town akiwa amelala chini, damu imejaa, akiwa unconscious. Ai, kamuuliza alienda maandamano? Akaniambia hajui. Kwenda nikakuta, sikuamini vile nilimuona. Mguu umevunjwa, ilikuwa imekaa hivi. Mkono imevunjika, imewekwa mbao na wala mfanyia nini. Kichwa huwezi jua amepigwa risasi ama ameumizwa na nini. Imefura, amefungwa na bandage huku kwote. Ai, nikaambia mama yake yako lakini hajakufa. Alikuwa anapumua lakini mashine ndio ilikuwa inamsaidia kupumua. Maana alikuwa. Nikaenda kwa daktari nikamuuliza unaonaje? Akaniambia hapana, kijana hajakufa lakini kuja usaini hii nini form tumpeleke ndiye akafanyiwe operation. Maana hiyo kichwa yake inaonekana iko na injury kubwa sana. Kesho saa 9 wakaniambia sasa tumpeleke x-ray. Kumpeleka x-ray nikaambiwa nikae nje. Hiyo kwa mashini anaambia kijana, mimi naangalia mashini ya x-ray naona anaambia kijana apumue, hakuna kupumua anapumua. Kaambia daktari, hapa unanidanganya hapa, kijana ameshaenda huyu. Ai, daktari ananiambia hapana hajaenda lakini imebaki kidogo, wacha tumsaidie. Katoka theater kitu saa 9. Kurudi kiwa nimemshika nilisikia tu amepumua mara mbili na ndivyo na akaenda.
Majina naitwa Edith Wanjiku Kamau. Ibrahim Kamau alikuwa ni kijana wangu. Aliuliwa siku ya maandamano 25th June, ndio siku yenyewe alikufa wakiingia parliament. Hiyo ndio siku yenyewe alikufa. Na Ibrahim alikuwa ni mtoto wangu wa pili. Alikuwa tu ni mtoto mwenye ananga maneno tu mingi. Ni mtu alikuwa ameanza kujifanyia kazi yake, alikuwa anaendesha bodaboda. Na siku ya maandamano alitoka na marafiki zake, hatukuonana asubuhi sababu alikuwa amesha rent nyumba yake. So hatukuonananga asubuhi. Na Ibrahim wakakuja wakaenda maandamano na marafiki zake, na jioni kitu saa 12 wenzake waliporudi, mimi sikushughulika kuwauliza kama walikuwa na yeye. Hapana, juu hata walikuwa wananiona hawataki hata kunikaribia, Wakiniona wanaenda kando. Sasa mimi sikunotice kama kuna kitu yote inaendelea. Ilipofika kitu saa 2, anti yake akanipigia. Akaniambia ambia Ibrahim leo asiingie kazi sababu siku nzuri, anaweza shikwa sababu alikuwa anafanyanga na bodaboda mpaka kitu saa 6 usiku. Asiingie kazi. Akampigia simu hakushika. Mimi nikampigia sababu mimi na yeye hatuishi mbali. Nikampigia simu yake hakushika. Nikapiga simu kadhaa hazishikwi. Anti yangu akaniambia tutaenda asubuhi kwenda kumwangalia. Hiyo asubuhi tukatoka kwa nyumba kitu saa 2. Tukaenda Holy Family, pale casualty walikuwa wanapelekwa. Hatukupata mtu hapo. Au watchman hapo, security hapo Holy Family wakatuambia twende Kenyatta. Kwenda Kenyatta, tukaenda daycare ya Kenyatta hapo casualty. Tukaenda tukaangaliliwa kwa list, hayuko. Sasa tukaona mahali tunaweza tuanzia sasa next ni city. Tuangalie kama tutampata. Kuingia tulimpata alikuwa ni watatu. Kutoka kwa mlango alikuwa ndiye amelala hapo, ni watatu kwa hizo vitanda zao. But since from then, yani maisha tu imebadilika sababu mtu mwenye ulikuwa umemzoea kila siku haumuoni.
Maandamano hayo yalisababisha vifo na majeraha katika kaunti nyingi. Huko Makueni, mamake Alex Muteti mwenye umri wa miaka 21 amevunjika moyo akidai haki kwa mwanawe.
Ni Josephine Mutile, mimi ni mama Alex, aliuliwa Kibwezi. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu. Nilisikia kitu kama saa 11 mtoto wangu Alex ameshutiwa Kibwezi na askari. Mtoto wangu alikuwa wa kwanza, alisoma na shida mpaka akamaliza kidato cha 4. Alikuwa anafanya kibarua Kibwezi. Siku hiyo wananchi pamoja na askari walianza asubuhi. Kulikuwa usiku wote kulishinda maandamano mpaka hadi jioni. Kifo cha mtoto wangu Alex kimeniumiza roho yangu. Ninakaa ninakumbuka mtoto wangu venye tulikuwa tunakaa, kiliumiza moyo wangu. Siaminiangi kukufa kwa mtoto wangu. Chenye kinafanya nisije nikasahau mtoto wangu ni kifo kilimpata kupigwa na risasi na askari.
Katika kaunti ya Bungoma, Wilson Sitati mwenye umri wa miaka 22 alikuwa nje akiandamana hadi alipokumbana na mauti yake. Wazazi wake wanasimulia.
25 mwezi wa 6, kitu masaa 3 saa 4 hapo, akiniambia mama, nimepewa half term, naenda nyumbani na chakula yenye ulinitumia sijachukua, nitachukua kesho kwa sababu wamesema haijafika kwa ofisi. Na akaniambia mama, leo ni birthday yangu, utanitumia kitu nikule. Nikasema sawa baba. Sasa vile ilifika saa 9 hiyo Jumanne yenyewe, nikasema mtoto wangu aliomba kanyama, wacha nimtumie. Na mawazo yangu ikaniambia mpigie simu kwanza. Wakati nilipiga simu nikapata mtoto wangu ako mteja. Nikanyamaza, nikashtuka, nikasema na tangu atoke nyumbani hajawahi kuwa mteja. Baba yake akanipigia simu akaniuliza umeongea na Willy? Nikasema niliongea na yeye asubuhi na akaniomba nyama, leo ni birthday yake na sijamupata kwa simu. Sasa tukabaki na maswali kama wazazi, na huenda hao watoto waliwapata njiani na yeye ni mgeni Nairobi, itakuwaje? Sasa tukajiuliza ama amefungwa. Akamtafuta hakumpata, ikabidi tukamwongeza shemeji yake huku nyumbani na ako Nairobi. Sasa hiyo Ijumaa wakaandamana kwenda kwa North Rift kutafuta chakula, waone alichukua ama hakuchukua, wakapata chakula iko.
Wakasemezana, hapana, tuanzie mocha venye wametembea kuanzia hiyo Jumatano, Alhamisi jana, leo Ijumaa. Vile waliingia mocha wakapata kijana ako mocha aliuawa. Yaani hii dunia unaweza tufunza mtoto wako kope loan aende shule ung'ang'ane, lakini mtu anakuja kuua tu mtoto kwa njia ya rahisi tu, ama mtoto anakufa tu hivyo tu. Hiyo kitu nikifika hapo nakuanga na maswali mengi sana.
Simulizi zao ni dhahiri kuwa wanachohisi ni hali yenye uzito sawa na safari yao ya kupata haki kwa wanao.
Mimi sina uwezo wa kutafuta lawyer wa kufuatilia mambo. Tena ukienda kufuatilia utafuatilia kwa nani? Serikali hii ambayo inagombana yenyewe. Sasa unakaa unajiuliza, hii ni serikali ama ni? Maana hata ukifuatilia sasa utafuata ni askari mgani, huwezi jua ni mgani alimuua. Unaona? Hata wale wengine unaona tu TV wakiongea bado wanasema hivyo the same thing nasema. Wanauliza watastaki nani, itafuatiliwa aje? Serikali ilisema itachukua hatua, bado haijachukua. Kuna? Eh? Walisema si watafanya compensation. Compensation iweze toshanishwa na maisha ya mtu. Eh?
Kitu mimi ningesema, polisi walikuwa wakisema wanataka ushahidi. Mimi nitafute shahidi mwenye alikuwa mtoto wangu akiuliwa, aliuliwa na polisi fulani, vitu kama hizo. Hizo ni vitu zenye mimi siwezi pata. Sababu unaona yeye aliuliwa kwa umati ya watu. So kila mtu alikuwa tumeface mbele, mtu labda amekuwa kutoka nyuma ama upande, juu sababu wangu mimi aliuliwa kutoka na upande. Juu alipigwa risasi mbili za shingo. So na yake ilikuwa ni upande. So huwezi jua nani mwenye alimpiga risasi. Unaona? We ni mtu tu unaona ameanguka. So ungejua ati nani amempiga. Si tungeomba sana president wetu pale huko. Yaani ubadilishe tu kila kitu na haki yetu tu ya watoto wetu itendeke tu. Juu yeye alitupromise haki itatendeka na mpaka saa hizi ni miezi 3 haki haijaitendeka, yeye mwenyewe haongei. Mimi ningemwambia tu Ruto haki itendeke.
Airport walipokuja, badala watuletee majibu, walienda na wakanyamaza. Sasa tuko pale tunawangojea, hatujui ni chenye kitatokea. Sasa sisi kifamilia tuko pale, hatujui njia yenye tutaweza kufuatilia kesi ya mtoto wetu Alex, na hakuna njia yoyote tuliyoshika. Changu ni kusema serikali ichukue hatua, mwenye aliua mtoto wangu ashikwe na astakiwe, ndio kitu kama hiyo kisije kikatendeka katika nchi yetu ya Kenya.
Sasa swali langu ni kwa serikali yetu ya Kenya, bwana President na ma MPs na magavana wetu wenye mmeenda kukaa katika bunge, haki yetu kama sisi watu wa chini wenye tunang'ang'ana kupeleka watoto wetu shule, angalau wakuje watusaidie, na mnawaua kwa vitu vyenye inastahili mkae chini muulizane, haki ya mtoto wangu, maisha ya mtoto wangu nitayapata aje kama mama? Mimi nalia.
Hasa kile kitu ambacho kilitakikana kikuweko wakati vijana wanataka haki. Vijana wamekuwa wengi Kenya hii, na serikali inatakikana iangalie, si kuenda kule ukiwa bungeni wewe unaangalia waliokupigia kura ni kama uliwachezea, ulimalizana nao. Hata wewe pia kuna siku utatoka kule bungeni utakuja vijijini na utaona ile changamoto ambayo watu wanapitia, wazazi wanapitia, vijana wanapitia, na pia utasikia uchungu. Na kwa upande wa polisi, wewe ukitumia bunduki, wewe huwezi ukajua ni nani ambaye risasi likitoka litapata, huenda likapata ndugu yako, shemeji yako, mtoto wa mjomba. Nitakana uwe na mpangilio ulio mzuri, ufikirie hao vijana hawakuwa na bunduki na wewe unatumia bunduki. Na je, kama wangekuwa na bunduki wewe ungetumia nini? Vijana walikuwa tu na simu na maji mkononi, na wewe unatumia bunduki. Sasa vile walikufa, Hii kaburi vile unavyoiona hivi, mahali wewe uko una raha kweli?
Wakati familia zinaendelea kutafuta haki, ombi lao likiwa wazi katikati ya mchanganyiko wa matumaini na kukata tamaa. Je, haki itatolewa kwa waliouawa na familia zao? Na je, msaada ulioahidiwa ni halisi au ni ahadi tu? Zainab Ismail, NTV.